Bana, mambo vipi mwanafamilia wa PMTV2? Mimi naitwa Nicky Tozi na leo siku nyingine nzuri tena tunakutana kwenye exclusive interview. Kabla sijakupa nafasi kwenda kufahamu yule ambaye tunapiga naye story leo, naomba nikupe mchongo kutoka PM Bet. Anakuambia ukicheza mchezo wote la kasino kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. As you know, mimi nikiwa hivi mbele yako ujue niko na mgeni, na leo nimemtembelea my big brother, nilikuwa nataka niseme ni msanii, shaanza kupiga story na wasanii, lakini pia hata ni msanii kwa sababu kuna track zake kadhaa alishaziachia hapo awali, lakini pia mwamba anafanya vizuri sana kwenye uigizaji, si mwingine ni my big brother Mr Pimbi. Leo kuna mengi sana tunaenda kuzungumza, najua kuna mengi unatamani kuyafahamu pia. My brother Mr Pimbi, mambo vipi?
Mambo cool, ni aje mzee baba?
Mzuka.
Mzuka, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Kuna video moja ulitupostia Instagram, shemeji akiwa anakusuka nywele na nini, nikasema kumbe shemeji naye amepitisha ile swala la Pimbi kusukwa na nini.
Kabisa, hana shida kabisa.
Okay.
Kwa sababu mimi nina maisha yangu tofauti kabisa ambayo familia yangu haiwezi kuingilia. Yeye anajua haya maisha ndio yanampa kula na nini na vitu vingine. So hizi ni fashion tu ambazo leo unaweka unatoa unaweka fashion nyingine basi.
Okay.
Yeah.
Nikasema shemu haruhusu mume wake akashikwe kichwa na mwanamke mwingine.
Yeye ni vizuri na kuna raha ya mke wako akishika kichwa chako hiki. Akiwa yeye mwenyewe sasa, kama anakusuka kusuke yeye, kama anakuweka dawa akuweke dawa yeye. Vyovyote vile kuna raha yake kwa sababu kila anachokifanya anakifanya kwa mahaba makubwa, akiwa amejawa na mapenzi mazito.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda smooth.
Okay.
Zoezi la kuchukua nusu saa unaliona kama la dakika moja tu.
Okay. Na ndoa imekubali ndugu yangu. Yaani Pimbi yule ambaye tulikuwa tukimzungumzia kipindi kile kati hajaoa na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kifriji kimekubali hapo kati, umenenepa, mambo mazuri.
Nadhani actually huwezi kukataa kwamba ndoa imekubali kwa sababu ndoa inaweza ikakufanya ukaisha kabisa hata kama una hela yako ukaonekana kama ni maskini tu. Kwa hiyo thanks God, mimi namshukuru Mungu mke wangu hajanisumbua mpaka sasa. So namuomba Mungu aendelee hivyo hivyo.
Okay. Na wewe ni kama Harmonize, sifa ya kwanza mwanamke au kitu cha kwanza kwa mwanamke ambacho unaangalia ni umbile au uko tofauti?
Hapana, mke wa kumuoa sio mwanamke wa starehe.
Okay.
Mke wa kumuoa unatakiwa umuoe mwanamke ambaye ni wife material. Yes, mwanamke ambaye anaweza, yani actually ni mwanamke ambaye anakuja kujenga na wewe. Mnakwenda kujenga pamoja. So unanielewa? Kwa lazima umtafute mwanamke ambaye yuko smart kichwani, lakini pia mwanamke ambaye ana focus kwenye maisha. Ya discipline pia ni vitu muhimu sana wakati wa kutafuta mwanamke.
Okay.
Mpate mwanamke ambaye ana discipline. Ukimpata mwanamke ana discipline, ana focus maisha, yuko smart kichwani, upewe nini?
Okay. Harmonize yeye anatafuta wanawake wa starehe, sio?
Ya, Hamu anatafuta wanawake wa starehe kwa sababu bado hajafikia stage ya kuoa. Yale maamuzi ya kuoa bado kwake hayapo. Kwa hiyo saizi anatafuta mwanamke wa starehe tu. Haya mambo mengine anatuambia sio atamuoa Posh Queen, sio atamuoa nani, hizi ni drama tu. Lakini I think yeye mwenyewe kwenye kichwa chake anajua kabisa huyu sio wa kuoa, huyu sio wa kuoa, huyu sio wa kuoa.
Okay.
Yeah.
Ameshaachana na Posh na naona sasa hivi kitu kikubwa ambacho anakipambania ni kurudiana na Kajala. Na story ni kwamba wengine wanasema kwa tayari wamesharudiana japo kuna vitu havijakaa sawa na nini. Unadhani Harmonize ameshafika stage sasa anasema nataka kuoa na mke sahihi wa kumuoa ni Kajala?
Harmonize hajafikia hiyo stage ya kutaka kuoa bado sana. Bado ana mambo mengi sana, sababu kuoa nako kuna kuhitaji, kuna baadhi ya vitu lazima uvipunguze wewe mwenyewe. Huwezi kuvimaliza vyote, lakini walau upunguze. Harmonize bado hajafikia hatua ya kupunguza hivyo vitu. Kwa hiyo kwa kuoa Harmonize bado, na issue ya yeye na Kajala ni kama wote wameshakubaliana, lakini bado kuna vitu Kajala anavihitaji, Harmonize bado hayuko tayari kuvitimiza hivyo vitu.
Okay.
Au kama yuko tayari basi bado anajishauri.
Okay. Ukisema vitu unamaanisha nini? Kwa sababu vitu tunaweza tukasema vitu vingi sana. Kuna material things, magari, labda nataka nyumba, au vitu ambavyo unavizungumzia ni vitu gani?
Tuiache tu kwenye mabano.
Okay. Kwa tabasamu lako pia nimepata jibu.
Maana nikifunguka sana nitakuwa kama namkosea bosi.
Okay. Okay. Ila kuna vitu Kajala na demand anavihitaji kutoka kwa Harmonize.
Of course.
Okay. Haraka haraka inaweza kuwa kama ni biashara.
Mimi sijui, lakini nachojua kuna vitu anavihitaji kwa Harmonize kwanza kabla hajakubali.
Okay.
Yes, kwanza timiza hiki na hiki na hiki.
Okay. Ukisema tabia inaweza kuwa rahisi kwa Harmonize kubadilika kwa sababu ameshaamua yeye.
Wala sio tabia.
Okay.
Kajala hana shida na tabia ya Harmonize. Hana shida kabisa.
Okay. Ila kuna vitu anavitaka kutoka kwa Harmonize ili warudiane.
Kabisa.
Okay. Inaweza kaa nyumba au nini?
I don't know, lakini ndio hivyo. Kuna vitu
Okay. Okay. Sababu magari yanayo.
Yeah, magari anayo, kila kitu anacho Harmonize. Lakini sijui nini.
Okay. Haujui nini ila kuna kitu kinahitajika.
Yeah.
Okay.
Hii nakupa za ndani kabisa.
Okay.
Yeah, za ndani kabisa.
Okay.
Sio propaganda wala sio vitu vya kubabaisha babaisha. Nakupa hii ni ya ndani kabisa.
Okay.
Anavihitaji na ni vitu ambavyo vinampa wakati mgumu sana yeye Hamu kufanya maamuzi.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay. Sawa. Ndugu zako pia juzi hapa walifanya kahafla naweza nikasema kakumwombea dua Kajala pamoja na Harmonize warudiane na nini. Ilikuwa sawa ile kwa upande wako?
Sio sawa. Kwangu mimi sio sawa. Na ule naona uita ni utoto tu. Ule ni utoto kabisa na sio sawa kwa sababu mimi pia nilipigiwa simu na watu, wapi Mbi, unajua Konde Gang na nini na wewe ni mtoto wa Konde Gang, kwa hiyo bana inabidi tarehe 15 na nini. Nikasema mimi sio mtoto mimi.
Okay.
Alafu nina kazi za kufanya, mimi sio mtu wa kukurupushwa kurupushwa tu. Hapana, mimi naendeshwa na ubongo wa akili yangu. Hapa niende niende, hapa nisiende nisiende. Sioni maslahi, naona ni utoto mtupu, siwezi kwenda. Ya, kwa hiyo kwangu mimi niliona ule kile walichokifanya Stan Bakora na Mwijaku ni utoto mtupu, kwa sababu ngoja nitakwambia kitu kimoja. Harmonize tunahitaji tuitoe concentration yake tuipeleke kwenye muziki. Yaani concentration ya Harmonize kubwa inatakiwa iende kwenye muziki, sio kwenye vitu vya kitoto kama vya namna hii. Sasa ni kitu cha ajabu sana kuona Stan Bakora na Mwijaku wanaitoa concentration ya Harmonize kwenye muziki, wanaipeleka kwenye vitu vya kitoto vya namna hii. Kwangu mimi ndio maana nilipuuza kile kitu. Mimi Konde Gang ni kama family. Lakini sio kila kitu kinachofanyika Konde Gang basi mimi lazima ni participate. Mimi pia nina maisha yangu, nina taratibu zangu, kwamba hiki hiki sawa. So kile kitu mimi nakiona kama ni cha kitoto na siwezi kushiriki. Sababu nataka nikwambie ili ujue kama ni cha kitoto. Juzi Ibra ametoa, ilikuwa ni EP ni album? Ametoa EP, sawa. Umeiona support ya Mwijaku na Stan Bakora kwenye EP ya Ibra. Sasa ule ni utoto, ndio maana nasema. Sababu Ibra alihitaji sasa support yao pale. Kama kweli wao ni wana Konde Gang na wanaumia na Konde Gang, ilibidi kwanza waanze kumpa support Ibra ya kutosha. Wapige promo, wamsupport, wakate vipande, waposti, wafanye hivi. Zile kelele walizoita leaders wangeziita kwa ajili ya EP ya Ibra, labda EP ishatoka pale, uzinduzi ushafanyika, wanaita njooni kuna hiki na hiki kwa ajili ya Ibra. There mimi ungeniona kwa style kama ile. Au Harmonize how many times anaachia project zake, anaachia kazi zake, lakini huwezi kumuona Stan Bakora wala Mwijaku anajitoa kwa vitu kama vile. So sisi pia hata kama kweli Harmonize anapenda hivyo vitu, sisi pia hatutaki kumwendekeza Harmonize. Sisi tunatakiwa tumpeleke kwenye njia sahihi Harmonize kama watu wake wa ndani, kwamba this is not good kwa Harmonize, this is good. Tunaenda na ile ambayo ni good kwa Harmonize na itaenda kumnyanyua Harmonize. Kwa sababu bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo Diamond yupo kwenye CAF ana perform kwenye kilele cha ugawaji wa tuzo. You understand? Sisi tuko huku leaders tunaenda kumbembeleza mwanamke arudi kwa Konde. Hai make sense kabisa. Sisi tunatakiwa tumsupport Harmonize atoke pale alipo naye akafanye show hizo show CAF. Siku kuna Africa Cup of Nations tumuone Harmonize anakwenda kuperform. Tunatakiwa tumsupport, hawezi kwenda peke yake. Kama sisi wana Konde Gang wenyewe hatuwezi kumsupport kwenye project zake. Sasa wana Konde Gang wengi ni wanafiki, wanaenda na pressure ya bosi. Hutaki kwenda na pressure ya bosi, hata kama ni bosi wetu anatulipa, lakini sisi tunatakiwa tutumike kama njia sahihi ya kumnyosha bosi kwenye project, tujitoe. Sasa huu ni utoto, ndio maana nimesema mimi huu siwezi kushiriki. Mimi watu walinipigia simu, njoo wewe Pimbi, wewe mwanafamilia wewe. Mimi siwezi kushiriki vitu vya kitoto vya namna hiyo. Hapana. Harmonize anazindua, ndio maana hata Harmonize alichukua tuzo, uliniona nimeenda nikampokea na nikafanya fujo za kutosha, nimemsupport.
Nilienda nikagawa stika mimi kwenye bajaji, nikafanya vitu vingi kwenye bajaji, gawa stika kwenye bodaboda. Ile ndio support ambayo tunahitaji kuiweka kwa Harmonize. So haya mambo ya kitoto haya.
Okay. Sawa, ukisema mambo ya utoto pale kuna watu wa heshima walikuwepo, mfano mzuri alikuwepo Sheikh Mazinge. Unadhani yeye alikuwa hafahamu kile ambacho kilikuwa au kilikuwa kinaenda kutokea?
Hawa viongozi wa dini nao siku hizi wanapenda kutrend sana. Yaani usifocus na hawa viongozi wa dini, wengi nao wanapenda trending. Kwa sababu ile issue iliyokwenda kufanyika pale, mimi kuna mtu ameniambia alikuwa hajui. No, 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 alikuwa anajua kila kitu. Kwa sababu kila alichokuwa na kiposti Mwijaku alikuwa anaelezea kwamba tunakwenda kumuomba Kajala afanyaje? Arudi. Sasa wewe shehe kabisa mkubwa, kiongozi wa dini, na wewe unakwenda kumuomba hawara arudi kwa hawara yake. Manake wewe shehe unachochea uzinifu. Shehe unachochea uzinifu. Sasa ndio maana nimeona ni utoto. Shehe Mazinge mtoto, Mwijaku mtoto, yule Stan Bakora wote watoto. Ni mtoto mtupu ule. Shehe mkubwa kabisa unachochea uzinifu. Alafu unataka mimi kesho nikusikie shehe unanipa neno la Mungu. Siwezi kukusikiliza, nitaweka mziki niondoke zangu. Hey.
Na ngumi zilipigwa pale.
Umeona sasa? Kaenda kushuhudia ngumi, shehe mkubwa kabisa wa dini kaenda kushuhudia ngumi. Ule ni utoto. Hatuwezi kusema kwamba Mazinge alikuwa hajui. Alikuwa anajua kwa sababu kila kinachopostiwa, kila hatua Mwijaku alikuwa anaposti. Na dhima ya pale kinachokwenda kufanyika Leaders, Mwijaku alishasema. So ni kitu ambacho kinakwenda kuwa surprise. Kwa hiyo Mazinge alienda akiwa anajua kinachoendelea pale ni kitu gani.
Okay.
Hey. Ndio hivyo viongozi wetu pale kalitembea kanani kabahasha.
Okay.
Kabahasha kalitembea pale.
Na kabasha nani ambaye alikatoa?
Sasa Mwijaku.
Okay.
Sijui alikatoa wapi, lakini aliyetoa ile bahasha ni Mwijaku. Ila alikotoka sijui. Labda imetoka kwa Mwijaku mwenyewe au sijui imetoka wapi. Lakini ile bahasha imetoka kwa Mwijaku.